Tutatoa tofali 300 kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa ofisi yetu ya kata. Kwa sasa hivi wanatumia ofisi ya muda, lakini na afisa mtendaji hapa ameanzisha ujenzi hapa. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Karmeli tunaunga mkono kwa kutoa tofali 300. Anytime zitaletwa hapa.
Simenti bagi mifuko miwili.
Mifuko miwili.
Ndio.
Kwa hiyo ili matofali 500 yajengwe, simenti mifuko mingapi inatakiwa?
Pata mifuko 10.
10.
Ndio.
Basi natoa mkoa wilaya mifuko 10.
Asante sana.
Haya, gharama ya ufundi ni shilingi ngapi?
Gharama za fundi ajenga kwa tofali.
Athiriwa na mifugo inayofuga.
Sawa.
Sasa
Sawa.
tushatoa elimu, tushakutana na chama cha wafugaji pamoja na wafugaji ya kwamba tuna sheria ndogo.
Ndio. Sawa.
Mfugo kila mti mmoja faini yake ni shilingi 50,000 mpaka 300,000.
Sawa. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo msione aibu kusimamia sheria kwenye kutunza miti tunayoipanda.
Talisimamia hilo. Sheria, ndio. Sawa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilikuwa naongea na baba mchungaji, la kimaarifa tu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mti kama huu ambao ni una historia na thamani kubwa, kisha upanda kama hivi, hatushindi kupanda vimti pembeni kuzungushia hivi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na kuutunza.
Ndiyo.
Hata mnyama ukija hauna akili ya kutoa mti mmoja mmoja ili uweze kula huo mti.
Sawa.
Kwa hiyo tukichomeka vimti vya kuzunguka au nani, unapaswa uwe salama.
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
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 Kwa hiyo tuangalie maarifa mengi ya kuzuia mifugo isile hii miti, lakini pia sheria msisimamie ili miti iweze kupanda.
Sawa.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sawa, tumeshukuru sana. Hii miti tunaomba tukuhitaji tena pale, msichoke. Sambamba na tunashukuru tena kwa support yenu kwa kutusaidia katika kuchangia ujenzi wa ofisi ya kata. Mungu awabariki sana, hatuna mengi ya kuongea, ila tunawapongeza sana kwa zoezi hili tulilolifanya leo. Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana Ipagala.
Asante sana.
Maji yako wapi? Maji yamesahau.
Ngoja simu
Unaleta. Na tena msambao wa wapi wakati umewekewa katika teknolojia.